Hussein Zimbwe Shabalala amekaa na Simba muda mrefu tu, muda ambao tunautaja haraka haraka ni miaka 11 ndani ya kikosi. Tumeona Zimbwe kazi yake, uimara wake, umadhubuti wake, umahiri wake kwenye ile position.
Simba leo amefanikisha dili la Naby Camara, beki ambayo inasemekana kwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. O, watu wakizungumzia sifa zake, Simba amekwenda kulamba dume.
Ile nafasi bado ngumu na changamoto kwa sababu Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala amekaa na Simba muda mrefu tu, muda ambao tunautaja haraka haraka ni miaka 11 ndani ya kikosi. Tumeona Zimbwe kazi yake, uimara wake, umadhubuti wake, umahiri wake kwenye ile position. Wamekuja wageni na kuja na kuja, lakini hawakupata namba mbele yake. Walijaribu kidogo kina Asante Kwasi, lakini mwisho wa siku Zimbwe akaja akaonyesha yeye ni bora zaidi ya watu ambao pengine wanafikiria, na ufalme wake ukaendelea kuwa mzuri ndani ya klabu ya Simba akiwa na pacha wake Shomari Kapombe kulia, yeye kushoto. Sasa ameondoka amekwenda upande wa pili wa klabu ama mahasimu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo nasema bado ile nafasi na challenge. Mwanzoni alitajwa Dennis Nya tokea Nigeria, lakini kaonekana mwalimu hajamuelewa. Baadaye wakatajwa tajwa wengi, lakini akaja Anthony Mligo na Mungo, kaonekana anaweza kuwa mtu sahihi zaidi wa kukava ile nafasi, lakini amekuja mwamba huyu Naby Camara. Of course ni mchezaji mzuri, niseme tu Simba wamepata mchezaji kwa sababu mbali ya kuwa anacheza ile nafasi ya kushoto, ana uwezo wa kucheza namba zaidi ya moja. Anaweza akacheza kiungo cha juu, cha chini, mkabaji na bado akatoa matokeo kwenye timu kama itampendeza mwalimu, lakini ndio faida ya kuwa kiraka. Tulimuona kuna wakati tulipokuwa na mchezaji Erasto Edward Nyoni, unaifahamu nafasi yake halisi, lakini ikitokea kuna cover, kuna pengo lolote, chuma kina cover, alafu uoni ndio kama sasa Naby Camara. Kwa hiyo pale kwa ufupi tu Simba sio wamelamba dume, wamepata mtu.
Simba
Sio wamelamba dume, wamepata mtu.
Unawahakikishia hivyo mashabiki wa Simba?
Tena kwa asilimia zaidi ya 100, kwa sababu ukimwangalia hata unajua huwezi ukamjaji mtu kwa kumtazama, lakini hata ukimwangalia tu hivi mtu unaona kabisa sura yake inazungumza, ina vitu vingi, na hata ukitafsiri unaweza usipate majibu. Watu wa aina hii, kwa wale wakali wa kumtazama mtu tu, kwa wale wakali wa saikolojia ya mtu kuisoma, unaweza akajua kabisa hiki ni kiumbe cha aina gani kwa kusoma kivuli tu walau cha muonekano wake na nini. Lakini ukijaribu sasa kuingia deep kumchimba Naby Camara ni nani, mimi nadhani hichi ninachokiongea tutakwenda kuthibitisha kuanzia kwenye Simba Day na michuano ya ngao, lakini pia kwenye tournament zingine ambazo Simba atakuwa anashiriki. Ni kama vile wale wanaopiga piga mtori huwa hawana papara, nyama wanazikuta
chini. Umri wa miaka 23.
Of course.
Umri wake sahihi kabisa.
Ukisema umri wake sahihi naweza nikakuelewa na ninaweza nisikuelewe. Kuna of course umri unamata sana kwenye football. Unapokuwa na miaka kuanzia 30, 32, 34 unaonekana ni kikongwe wa ajabu. Na haya masuala ya umri huwa yanabadilika kutokana na eneo ambalo unalitaka. Leo hii ukitaka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwezi kugombea ukiwa na hiyo miaka 30, 23 mingapi, sio? Labda kwenye ubunge, lakini kwenye urais ili uwe mtamu zaidi lazima age inasoma kama kina Museveni, watu hawakushangai. Kwa hiyo kwenye football kinachomata ni umri. Umri wake wa miaka 23 ni umri wa kifootball. Haya mengine anayajua yeye, lakini mimi ninachofahamu ni kwamba Simba iliamua kufanya reshuffle ya kikosi chake na wameamua kuishi kwenye mizizi hiyo. Watu wanaweza wasiwaelewe Simba, wakawatafsiri kwa mengi, wakawajaji kwa vingi, hata tu kwa hili la haraka la wao kumwacha Zimbwe wakati bado chuma kingali moto. Lakini mimi nawaelewa Simba kwa nini wameamua kuachana Na Zimbwe.
Na Zimbwe.
Simba sio washamba, Simba sio wajinga, Simba sio kwamba hawajui nini wanafanya, Simba sio kama walikuwa hawana hela ya kumpa Zimbwe. Simba hela wanayo, Simba wanafahamu umuhimu na ubora wa Zimbwe, lakini waliamua kuishi kwenye ile misingi yao ya kufanya rishafo ndani ya kikosi chao. Utaona umri wa Zimbwe na umri unaotajwa wa Naby Camara, utagundua kumbe ni vitu viwili tofauti. Simba bado ina safari ndefu sana. Kuna watu hawaelewagi kitu kimoja, unajua wanang'aka Simba wamwacha Chama inakuwaje? Simba wanamwacha Zimbwe inakuwaje? Simba wanajielewa kweli? Unajua vitu stories zinakuwa nyingi, sio?
Lakini anapotoka, unajua Simba kuacha sio ni jambo moja, na story nyingine inakuwa ni anakwenda wapi. Mfano labda Chama angeachwa angeenda Azam na timu zingine, wala isingekuwa story, ila kwa sababu aliachwa akaenda Simba ikawa story. Zimbwe ameachwa angeenda Namungo, angeenda Dodoma Jiji, ingekuwa sio story, lakini kwa sababu ameenda Yanga imekuwa story. Zimbwe huyu kakaa Simba miaka 11. Ndio hii Simba ambayo tunaona kwa sasa haina ubingwa kwa miaka 4 na imefungwa na Yanga kwa mara tano mfululizo. Lakini ndio Simba hii ambayo imecheza fainali na haijachukua hata ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo kumbe inawezekana pia Simba wakiamua kufanya reshuffle. Hizi club za mpira, mchezaji kuna uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na kucheza kama teamwork. Hizi club zinacheza kama teamwork. Hakuna uwezo wa Zimbwe bila kukuwa na umahiri wa mchezaji mwingine yoyote kuanzia goalkeeping mpaka kule, wanategemeana. Sasa kumbe wanaweza wakafanya reshuffle wakaleta wanayemtaka mwingine yoyote ili kuona sasa pengine tunaweza tukaingieje kwenye tournament zingine, kwa sababu focus kubwa ni kuhakikisha safari wanawafurahisha mashabiki wao. Huu mchezo utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia utakuwa ni mchezo ambao utaenda kuonyesha direction ya madira, japo sio kwa asilimia zote 100, kwa sababu baadhi ya nyota wa klabu ya Yanga bado wako na national team.
Lakini
Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo mzuri, lakini kipimo halisi naenda kuonyesha dira ya kile ambacho wamekifanya. Wamesajili wachezaji wengi kwenye msimu huu na ni kwa nafasi tofauti tofauti. Kwa hiyo leo ni wakati mzuri wa kocha Folz kuona kile ambacho amekisajili ama wale waliosajiliwa watafanya nini kwenye mchezo wa leo, na pale ndipo ambapo unajua mchezo huu mwalimu hana cha kupoteza. Mchezo wa leo mwalimu hana cha kupoteza zaidi ya ile slogan na makauli ya washenyeshe tuone panapovuja.
panapovuja.
Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri sana. Raia wamejipanga, Yanga wamejipanga, na kama unavyojua raia wanapokutana na Yanga pia ameshajenga chemistry, urafiki wao, wana udugu wao, lakini tegemee kuona friendly match nzuri tu.
Nzuri zaidi. Leo ni siku ambayo wanayanga wanakwenda kuiona wachezaji wapya kabla ya siku ya Mwananchi.
Kabisa.
Inakuwa imekuja kitofauti zaidi.
Kwa sababu utofauti utakuwa ni ardhi tu. Baada ya wiki ya Mwananchi ile Yanga Day, sasa wanaenda kuwaonea kule Rwanda. Mimi naamini mchezo huu wale wenye dhamana ya kuonyesha hizi mechi za Yanga watatuonyesha kupitia television. Sisi ambao tunakaa Tanzania na baadhi ya maeneo tutauona, lakini kwa wale waliobahatika kwenda na Yanga yao kule Rwanda watawaona live. Kwa hiyo watakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuwafaidi ya kuliko.